Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Ayatu ibtalu sihiri. Leo ninakuleteeni aya zenye uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi ambao umelishwa usiku au uchawi ambao umenyeshwa kupitia vinywaji mbalimbali. Hata kama uchawi huo umekaa muda wa miaka 10 katika kiwiliwili chako. Kwa kutumia aya hizi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utakwenda kubatilisha uchawi huo bila shaka kwa 100% biidhnillahi tabaraka wa taala. Aya hizi zina uwezo mkubwa sana. Nitakwenda kukusomea aya hizi biidhnillahi, nifuatilie mpaka mwisho wa darasa hii. Unachotakiwa ndugu yangu kufanya, ukitaka kufanya kazi hii, kwanza chukua udhu wako kama wa swala, kisha kaa pahala penye tahara na nguo zako ziwe tahara, kisha andaa maji yako yaliokuwa safi na salama. Maji hayo utayaandaa, utayaweka sehemu ulipokaa, kisha utaanza kusoma kwa mpangilio huu ambao nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza utaanza kusoma Suratul Fatiha mara moja. Ukishamaliza kusoma Suratul Fatiha, pulizia katika yale maji yako, kisha utasoma maudhataini, bimaana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kisha utakuwa unapuliza katika yale maji. Sura hizi utazisoma mara tatu tatu, kisha utasoma Suratul Ikhlas, bimaana qul huwallahu ahad, kisha utaisoma nayo mara tatu, kisha utapuliza katika yale maji yako. Lakini pia utasoma Ayatul Kursi mara tatu, kisha utapuliza katika maji yako yale. Kisha utaanza kusoma aya ambayo ipo katika surat, aya zipo katika Surat Araf, aya kuanzia 117 mpaka 122 surati Araf, zinazosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa auhaina ila Musa an alqi asak فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Kisha ukimaliza kusoma hizi aya kuanzia 117 mpaka 122 surati Araf, utapuliza katika yale maji yako. Kisha utasoma aya min surati Yunus, katika surati Yunus aya nambari 81 mpaka 82 zinazosema falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min surati Taha, aya katika surati Taha aya nambari 69 inayosema wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min surati Isra, aya katika suratu Isra aya nambari 81 inayosema wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min surati al-Anbiya inayosema bal naqdhifu bil haqq ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min surati al-Kahfi, aya katika surati al-Kahfi aya nambari 97 fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan.
Kisha utapuliza katika maji yako, kisha utasoma Suratul Infitar, idha samaa'u fatarati, hadi mwisho. Kisha ukimaliza utapuliza katika yale maji yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Maji hayo utayatumia kwa kunywa sabahan, kila asubuhi utakuwa unakunywa kabla hujala kitu chochote. Yatumie hayo maji biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona maajabu ndugu yangu katika imani. Kama una sihiri, hata kama imekaa miaka 10 katika mwili wako, itakwenda kusambaratika kwa kutumia aya hizi, kwa kunywa maji yaliyosomewa aya hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na wallahi ukinywa haya maji utaona namna utakavyo kuwa, utaona tofauti. Kama una sihiri, wallahi lazima utaona mabadiliko, utaweza kuona unakwenda haja na kutoa vitu vya ajabu. Ichukue hii ndugu yangu, ifanyie kazi na tusisahau kushare kwa wengine ili nao wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.